Ni Monday fulani amazing.
Kabisa.
Alafu tukaona kwamba itakuwa ni fresh zaidi tufungue wiki bana na blazing kibao.
Yes.
Lazima kidogo tuangalie namna ya kucheka kwa sababu Febu imekuwa na matukio mengi.
Yes, lazima tuchangamshe ile Monday.
Febu
Unajua Monday inakuanga siku ya uchofu uchofu.
ya alafu unajua Febu imekuja bana, ma heartbreak yakawa mengi bana, tumelia sana, wamelia sana wana.
Eh. Yeah.
Ikaona itakuwa ni fresh Monday tuje tuangalie namna gani ambayo tutafurahi ndani ya mjengo. Hivyo basi tukaamua kwamba bana, ikiwa leo ni Monday kutakuwa ni fresh tupate blazing kwa moja jamaa fulani amazing ambaye mimi nikianza kumzungumzia hapa bana, tungia nimfahamu ni muda mrefu, lakini itabidi kidogo natujuza inakuwaje, alafu tuangalie namna gani anavyoingia kwenye mjengo rasmi, tutakuwa tunamuintroduce muda usiokuwa mrefu ya.
Alright. Ndio. Kabisa. Ndio. Epo. Alright.
Lakini kwa sasa pia sharo za nguvu kwa wale wanangu ambao wanahakikisha kwamba bana anapofika mida kama hii wanategea, alafu pia vile vile wanahakikisha kwamba wanaachia comment zao, wanahakikisha kwamba wanaachia povu, wanaachia wino kupiga kelele zaidi kwenye mitandao.
Ndio. Yes.
Lakini pia kwa wale ambao wanaendelea kudownload ile app ya Al Shifa Radio Kenya, jamaa sema ni ma champion, tunakubali zaidi.
Kabisa. Yes, wale wanaotupatia zile comments, wale wanaotupigia simu, wale wanaotutext pale WhatsApp, tunasema thanks for tuning in, au sio?
Yeah, sure. Yeah, lakini pia vile vile wale wenetu ambao wanategea kupitia ile tovuti yetu ya www.alshifamediakenya.co.ke.
Ehe. Yeah. Ndio.
Nasema bana, nyinyi ni machampion bana, lazima tuendelee kupiga kelele.
Kabisa. Yes.
Tuhakikishe kwamba bana mnapotupigia simu pia tunapiga kelele. Nambari zetu za simu
0753444999, alafu kwa ile lugha nyingine 0735544999.
ya 999. Itakuwa ni fresh zaidi, mtupigie simu moja kwa moja.
Yeah.
Lakini ikiwa salio labda limekataa kwamba bana leo riski imekataa kwamba simu icheke, inabidi unatucheki kwa upande mwingine bana kupitia nambari hiyo hiyo, inabidi unatucheki kwenye tovuti yetu ama kupitia ule mitandao yetu ya kijamii hata WhatsApp bana, inabidi ya
Ndio, ehe. Wa WhatsApp. Yes, unatutext pale. Unajua kama ushanunua zile bundle zako zile za 1 hour, au sio? Ehe, unatumia zile unatutext pale.
inakuwa ni fresh zaidi kuhakikisha kwamba tunawakilisha, alafu maswali yawe mengi zaidi, kwa sababu nafikiri leo mwenzetu bana leo ataajibu bana.
Yes. Yeah, lazima.
Watu walikuwa wanamtafuta sana umwamba bana.
Lazima. Yaani mimi mwenyewe nimefurahi sana kuwa naye hapa mjengoni.
Yeah.
Ehe, na najua watu pia wakijua hii surprise ni gani watafurahi sana.
Yeah. Yeah, okay.
Maanake mimi ananifurahisha pale kwenye ule mtandao wake. Unajua kwenye ile app yake sitaki kusema kwa sababu watu watakuwa wana guess.
Okay. Yeah.
Na mimi nimesema hapa the first five people who are going to guess who our guest, I mean our guest is today, right, eh?
Yeah, sure, yeah.
Watakuwa wanapata ile zawadi na zawadi sitaki kutoa. Sasa afadhali nisiwapatie hint.
Yeah. Mimi nafikiri kwamba tumkaribishe, tuanze moja kwa moja kwa sababu ya time.
Anyway, yeah.
Nafikiri tuna kama dakika 21 baada ya saa 10.
Alright.
Nafikiri muda pia unakimbia zaidi.
Ndio.
Inabidi moja kwa moja tuende kwake bana.
Alright, basi if kama tutakuwa tunamkaribisha our guest speaker today is a comedian. Yes, content creator, TikTok content creator, and influencer, brand influencer, and other influencer as well, right?
Yeah, sure. Yeah. Yeah. Yeah.
His mission is to put smiles on people's faces, I believe, right? All right, basi moja kwa moja tumpe yeye platform.
Okay. Yeah, inakuwaje bana?
Yo, kama kawa bro.
Mambo mazuri.
Mungu anasaidia.
Wanasema Mungu fundi bana. Sema jana mlipigwa sana wenetu.
Eh, mi sipo Man U.
Wewe ni wa Chelsea?
Wewe timu gani?
Mi niko timu Kiba.
Okay.
Oh.
Oh.
Anasema kwamba uko kwenye timu Kiba bana. Nafikiri wenetu wa timu Kiba.
Alright.
Nafikiri pia huko kuna mwenzenu bana na wahitaji.
Yaani anasema katika ile timu ya mpira wewe you don't identify, wewe ni team Kiba.
Anakataa.
Yeah, Kiba ni timu.
Alright. Ndio. Ehe.
Sikonde.
Villa ina jezi.
Lakini timu.
Yeah.
Okay, haina wasi bana. Karibu mjengoni.
Lakini kwa hivi inavyoendelea ni kama mtoto wa jazi hivi karibuni.
Yeah, soon. Na wakitoa jezi mimi nitakuwa kocha.
Karibuni bana.
Okay.
Utakuwa kocha.
Yeah.
Umetoka kwenye 9. Okay, na tutakuwa tunakuachia jamaa fulani hapa midi yetu mwingine mkali hatari sana. Anakwenda kwa sini ya Maseke, wanapiga
Oh my God.
Alright.
8. Ako vizuri bana. Inabidi kidogo muangalie kwenye ile timu yenu ya Kiba ile, muweze kumchukua Labda kwa yule mtu ambaye anakusikia kwa mara ya kwanza, unaitwa nani?
Ndio. Yes.
Okay, kwa majina ambayo yapo kwenye kitambulisho na tukisema kitambulisho pia yapo kwenye birth,
Yeah.
Ndio.
kwa sababu hakuna connection unajua. Kama lipo kwenye birth ndio lipo kwenye kitambulisho.
Yes.
So mi nafahamika kama Juma Hamad Mwasiwa. Yeah, lakini stage name yangu ni Official Mother Flowers.
Alright.
Official Mother Flower.
Yeah.
Hapo mother imehusika hapo. Unajua kuna mtu fulani ameniuliza aliposikia kwamba ni Mother Flowers,
Ndio.
Kajua nkidosho.
akanasema kwamba sasa leo mmeamua kwamba mtulee surprise bana, Wednesday haijafika siku ya warembo.
Ndio. Mnatuletea ile maua.
Yeah, so tukashangaa labda pengine kwa sababu ya kumjibu yule ambaye alikuwa anafikiria Mother Flowers, labda pengine atapata mtu mwingine
Ndio.
Yo.
isipokuwa ni wewe. Labda utatuambia tu Mother Flowers, mbona Mother Flowers bana?
Okay, me before Mother Flowers nilikuwa natumia Bwana Kiaisha.
All right.
I remember pia the last interview tukiwa na Kaka Isa,
Yeah.
All right.
Yeah.
nilikuwa nikitumia cast name ya Bwana Kiaisha na wakakuwa wanani identify pia kama Bwana Kiaisha, but kulingana na ile harakati ya kujitafuta katika kutengeza content kila siku, so unapata umeleta kitu kipya, then watu wanaku identify kupitia content.
Okay. Yeah.
All right.
So content zangu kama unavyozijua za saizi ni kwa katika nikiongea kitu naeka neno Mother Flowers.
Mother Flowers.
So,
Yeah, like niko disappointed, so naeka
yes.
Yeah.
Yes.
instead of kukutukana mimi nakwambia Mother Flowers. Sawa. So unapata mtu akikutana na wewe, it's either ni town center, amekutana nawe kwa matatu, ana maybe yeye kwa sababu utapata maybe ni Mkisii na
Yeah. Yeah.
Yes.
maybe content nilifanya ilikuwa ni ya vernacular ile ya mother tongue, so yeye anakumbuka neno ambalo ni la Kizungu peke yake liko pale, Mother Flowers.
Yeah. Okay.
Sasa sikia Mother Flowers, so shangaa ni Mkisii lakini amekuita na video
Yes.
Yeah.
ilikuwa ya Kidigo.
Yeah.
Sawa.
Okay.
So ikafika time nikaona for people to identify me, nikisema nitastick na Bwana Kiaisha
Okay.
Yeah.
na vibe ya Bwana Kiaisha imeisha,
Aisha ashaolewa sasa.
All right.
ashaolewa. So nikasema kwa sababu vibe imeenda, hebu acha kule ambako wananielewa zaidi, wacha nikae hivyo. Hiyo story ya kwa mtu atasema mother ni mama, hiyo story wakae nayo,
Ndio.
Okay.
Uh-huh.
Yeah.
si bora tuwe mjini tuna survive.
Okay.
Okay.
Yeah, so Mother Flowers ni neno ambalo linatumika instead of tusi.
Okay.
Ushaona?
Uh-huh.
Sawa.
Yeah.
Nikikwambia nakutumia 200 ya kutoa utatoa mwenyewe. Alafu niambie sitaki. Tukamwambia kama hutaki Mother Flowers.
Oh.
Sawa.
Yes.
So instead of kukwambia kama hutaki, acha ujinga, kama hutaki, so matusi ni mengi.
Ile ndio.
So nakutukana na wise way.
Oh.
Sawa?
Yes, yeah.
Okay.
Busara, huwezi
Yes.
Unasema ni polite way.
nipiga.
Ndio.
Huwezi nipiga.
Okay.
Maanake umemtaja mama na umetaja maua pale.
Yeah.
Okay.
Exactly.
Umesema kwamba mwanzo ulikuwa unatumia Bwana Kiaisha,
Ndio.
Yeah.
lakini ikawa ni kama ni ngumu sana kukupeleka mjini kama unavyosema, kushinda kama venye umetambulisha Mother Flowers.
Ndio.
Yeah.
Wewe unahisi kwamba ugumu ulikuwa wapi kwa Bwana Kiaisha?
Okay, ugumu kwa Bwana Kiaisha, kwanza kwa fans,
Yeah.
Ndio.
nilikuwa niko na specific fans.
Yeah.
Yaani uko na mashabiki ambao yani wanaeleweka tu kuwa mashabiki zako ni wanawake tena wengi kina Aisha. Kama haitwi Aisha basi dadake atakuwa ni Aisha, ama uwe na shabiki wa kiume ambaye maybe girlfriend yake ama mzazi wake, yani katika family kuna neno Aisha
Okay. Oh.
Yeah.
Yeah.
ndio unapata na kushabikia.
All right.
So mi nikaona ugumu kwa sababu I need more fans, I need a
Yeah.
Sure,
fan base, so
Okay.
sure, yeah.
ikabidi nikuwe more creative
Aha.
Okay.
ili hata yule ambaye anaitwa Omondi, anaitwa Mary, awe ni shabiki yangu.
Okay, so wacha nikuulize, umesema ulikuwa still on that question, ulikuwa watumia hiyo Bwana Kiaisha.
Yeah.
So are you ni Bwana Kiaisha kweli? Are you a married or single man?
Okay, I'm not single, I'm
Ah.
Okay.
not married.
Okay.
Depends on who is asking.
Okay. All right.
So,
Kwa hivyo unasema hili swali lingeulizwa na mtu mwingine ungelijibuje?
kwa hiyo nitaambia I'm not married.
All right.
Yeah.
Hebu tuchukulie kuna jibaba pale bana amesema kwamba huu bana acha nitabidi nimuulize ikiwa labda pengine hajaoa au inabidi ni aishi na dadangu. Ungemjibu nini?
Nitamwambia it depends.
Ama ungemwambia Mother Flowers.
Okay.
Ama any can fit.
All right.
Yeah.
Yeah. So I'm not married. I'm not married.
Okay.
Yeah.
Baada ya Bwana Kiaisha kuona kwamba inakuletea changamoto, ukabidi ukatumia Mother Flowers.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Urahisi wa Mother Flowers ama kubadilisha watu wa kuamini kwamba wewe ndio Bwana Kiaisha na umetoka umekuja kwa Mother Flowers, urahisi ama ugumu ulikuwa wapi?
Okay, ugumu ulikuwa ile wale mafans ambao walikuwa wananishabikia as Bwana Kiaisha,
Yeah.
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 ilikuwa ngumu kuni accept kwa sababu unapata ile time maybe Aisha mwenye alikuwa ananisupport yeye ni Mbajuni ama ni Aisha Msomali.
Okay.
Mm-hmm.
Okay.
So baadaye ananisikia maybe naongea mother tongue na mkoroga, so tayari
Yes.
Yeah.
na kwa kama nimempoteza kimpango fulani, lakini napoteza mmoja napata wengine watatu.
Kweli, yeah.
Yeah, so ni hivyo.
Okay.
Alright.
So ugumu ni ile ilikuwa wale Bwana Kaisha, wale mashabiki kunikubali tena ndo ilikuwa
Yeah.
Okay.
kidogo ni
Bwana Kaisha, ulikuwa unafanya content zako Kiswahili?
Yeah, Kiswahili na hata Mother Flowers nafanya za Kiswahili.
Okay, yeah.
Yeah.
Alright.
Lakini nyingi ni hizi za lugha ya mama.
Lugha ya mama, lakini siwezi kwambia nyingi ni gani, nimebalance.
Lugha ya mama. Yeah.
Kwa
Umebalance.
Okay.
sababu najua fan base yangu, wale followers nilionao wako both side, yani
Yeah. Okay.
Okay.
kuna kila kabila pale.
Yeah.
Hebu tubaki kwa followers.
Yeah.
Umesema followers, sasa tunajiuliza ni wa labda ni wa Instagram ama ni wa wapi?
No, okay. Mimi fan base yangu ambao nimebase sana na watu wamenielewa kupitia hapo ni TikTok.
Yeah.
Okay.
So tangu nifungue sasa niko na kama mwaka mmoja na nusu.
Alright.
Yeah, so sasa niko 25,000.
Wow, that's nice.
Yeah.
You're doing good. Kama it's been a year na a few months now.
Okay.
Okay.
Yeah.
Alright.
Alafu tunakuja hapo kwa lugha ya mama.
Naam.
Unajua lugha ya mama bana inabakia kwa lugha ya mama, lakini sisi kama Wakenya tuna lugha yetu ya taifa ambayo ni Kiswahili.
Yeah.
Yeah, exactly.
Wewe huoni kwamba bana kuna ubaguzi fulani umeufanya hapa, ama huoni kwamba hiyo content yako kufikia watu wengi sana, kuna baadhi ya watu ambao hawafikii sana?
Okay, naweza kupitia experience as a content creator wa kutumia mother tongue
Yeah.
Yes.
kama lugha ya kufanyia ubunifu.
Yeah.
Kuna vile ambavyo Kiswahili content creators ni wengi.
Yes.
Sawa. So for you to fit in lazima ukuwe extra creative.
Okay, yeah.
Ndio.
Sawa.
Yeah.
So ukuwe na ubunifu zaidi mpaka waseme, tuseme mfano kama tumtoe Dulvani, tumsikize huyu Bwana Kaisha ambaye ongea Kiswahili.
Mama Fatma. Yeah.
So unakuwa na kibarua fulani upite watu fulani ambao wao washatangulia, yani uwazidi ndio uchukue attention ya mashabiki.
Alright.
So inakuwa ina ugumu fulani.
Okay.
Sawa, yeah. Lakini pia sio ugumu vile.
Okay.
Ni ile tu kwa sababu tunataka content kila siku ziwe zinafikia watu mjini, tunafanya kile ambacho wanatuelewa zaidi.
Okay.
Oh, kwa siku unafanya kama content ngapi?
Kwa siku naweza fanya zaidi ya mbili, lakini ambao naweza wekea kama moja hivi.
Okay.
Ya, kuna ile unatengeza unafuta, unatengeza unafuta, sema hii bado.
Yes.
Unatengeza tena bado.
Inakuanga hivyo, lazima ufanye ile take after take.
Yeah, exactly.
Yeah.
Hivi mtu anahitaji kuwa nini mpaka kwa content creator?
Kwanza anahitaji passion, lakini before passion, sio passion juice.
Ndio.
So but before passion, akuwe pia ako na goal.
Yeah.
Ama tuseme akuwe ambitious.
Alright.
Yeah, yani akuwe na malengo fulani ya kufanya content.
Ndio. Yeah.
Then akishajua niko na malengo ya kufanya content hii na hii, then alete passion ikue tu pale.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Okay.
So pia katika hiyo goals and everything, before that lazima udiscover ile talent yako, sio?
Yeah.
So wewe ulidiscover lini kuwa mimi talent yangu ni comedian ama nini?
Okay, remember kwa last interview yangu niliulizwa swali kama hilo na siwezi badilisha jibu.
Yes, yeah.
The question is the same and the answer will be the same too.
Okay.
I remember back in high school, mimi nikikua ile nikiwa mdogo, kwa tu cool guy, humble, sina maneno mengi.
Yes. Okay.
Hapo kwa mtukutu unaparuka sasa.
Niangalie TV nini.
Ndio.
Yeah.
Lakini nikikaa maybe na kama wazee pale, uncle nini, najaribu kuwa funny, niongee tu kitu ambayo ni ya wao wazee ili wacheke.
Yeah. Okay.
Siwaletei utoto, lakini naongea kitu ya kizee yenye itawabamba.
Okay.
So lakini sikujua kama ama comedian. But nilipofika high school, I remember in form 1 sasa, nikakuwa like ukiongea kitu kidogo, like unajaribu kuwa cheeky kidogo, unapata the whole class
Ndio. Inacheka yani, yeah.
Unaitwa staff room. After this you follow me in the staff room. So unajiuliza, uenda pewa zawadi, ukifika ndachapwa.
Yes.
Umefanya watu wamepiga kelele.
Wamepiga kelele, yeah.
Okay.
Yeah, so ikakuwa hivyo until nafika form 2 sasa.
Yeah.
Kuna msichana mmoja I remember anaitwa Dorothy.
Ndio.
So akaniambia kuna sehemu fulani watu wana act, mi naona yani uko na kujinga fulani yenye ukikuja kule kwa group yetu inaweza kutumika kule.
Yeah.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Hiyo it was back in 2018.
All right.
Yeah, back in 2018.
Okay, yeah.
Mi nimezaliwa tu juzi juzi, nimesoma juzi.
Oh,
Yeah, so it was back in 2018. So kufika huko ndo nikaanza safari ya kuwa kama actor.
Yeah.
Okay.
Lakini sikuwa nimeanza kuchekesha watu, lakini in reality nilikuwa nikiwachekesha. But kuwatengezea skits nilikuwa sijaanza juu sikuwa hata na smartphone.
Okay.
Yeah.
Okay, that's nice. Kidogo twende mapumziko.
Mafupi, alafu tutakuwa tunaregea kwenye yale maswali yetu, kwa sababu nafikiri kwamba leo hapa bana inabidi kwake Nuru amesema kwamba katika yale mafaili yake inabidi angali zingatie mambo muhimu zaidi. Nafikiri dakika kama 33 baada ya saa 10, kidogo inabidi kidogo tuende mapumziko mafupi turegee, lakini kabla tuende mapumziko mafupi inabidi utuambie moja kwa moja unaweza tukatupata wapi, labda kwa yule ambaye anataka kutupigia simu ana swali lolote kwa Mother Flowers.
Ehe, basi kama una swali kwa Mother Flowers ama unataka muelewane mchekeshane hapa kidogo, unatupigia hapa studio kwa 0753444999, kwa lugha ya Kimombo 0753 0753 444 999.
Okay, lakini kwa wale ambao kidogo wanatukimbiza kwenye mitandao ya kijamii ama wale ambao wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukakuja kwa Alshifa Radio Kenya moja kwa moja, utakuwa unatupata pale katika ukurasa wetu wa Facebook.
Kabisa.
Utakuwa unapita na post yetu alafu unaachia swali lako tu, tutakuwa tunapita nalo muda usio mrefu. Shout za nguvu kwa wale wenetu ambao wanaendelea kudownload ile app yetu ya Alshifa Radio Kenya.
Aha, pale Play Store na App Store, yeah.
Sure. Tutakuwa tunamuuliza baadaye kama atakuwa labda pengine
kama app ako nayo na kama hajui tutamfundisha hapa studio jinsi ya kufanya.
kama ana tabia download ndo atoke ba.
Yeah, app imekuwa kitu cha kwanza kudownload kabla ya kufika hapa.
Kwa hivyo uko nayo.
Link kwa watu wangu.
Yaani umefanya ile research yako.
Yeah, nimefanya.
Okay, that's nice. All right.
Okay, that's nice. Lakini kwa wale ambao pia wanategea kupitia ile tovuti yetu ya www.alshifaradiokenya .co.ke, asema saluti sana, mmetisha. Muendelee bana na maswali yenu. Mwenetu anakwenda kwa jina la Almarai Kabare. Anasema muulize bana Mother Flowers ile adhabu ambayo ashaipatana nayo ambayo hataisahau wakati akijitafuta tafuta kuingia mjini. Yeah, katika zile harakati zako za kupiga kelele darasani. Ile adhabu ambayo ulipatana nayo labda pengine mpaka sasa unaikumbuka ni adhabu gani?
Okay, nakumbuka nilichimbishwa shimo fulani la ya taka. Ya, na sasa kama unavyojua Likoni kule ni mahali ambako kuko, mimi kizungu sijui vizuri, kila cha niseme rock, lakini sio rock.
Yeah.
Alafu mumepewa target, mmeambiwa tutaka shimo lifike size ya kiuno, na mwalimu mwenye amekwambia hivyo ni mrefu. Yeah, so anakwambia nataka shimo chake.
lifike size ya kiuno
Na tayari yeye ni mrefu. So mnapata mnachimba hapo, watu wako break, nyi bado mnachimba. Watu wanakula lunch, mnachimba. Unaelewa? Tulichimba na siku 2.
Alright.
Yeah.
So hiyo ndo katika
Yeah, juu nilipewa punishment pamoja na prefect kwa sababu nilifanya watu wakacheka wakapiga kelele na prefect
hakufanya lolote.
Hakufanya
Okay, ulimchongea mwenzako yani.
But good thing ni kuwa nilipofika sasa form 2 nikawekwa prefect. So nikamaliza mpaka high school. Nikifika form 4 nilikuwa msaidizi wa head boy. So form 2 nilikuwa nasimamia masuala ya michezo.
Alright.
Yeah.
I think high school hiyo ndo ilikuwa ni ile move ya kutaka kuwatuliza wale watundu. Basi wanakuweka wewe prefect. Yeah, okay.
So nilikuwa innocent sana, hawezi jua kama mimi ndo nimesumbua.
Alright. So right now you're doing comedy, right?
Yeah, exactly.
Comedy imeanza kukulipa ama?
Yeah, mi ni maisha yangu sababu kuja hapa si nimetumia fare.
Alright.
Yeah, so ndio maisha yangu. Hata poleni ile kuwachelewesha. Nilikuwa nafuatilia issue fulani, ndio maana nimechelewa.
It's okay.
Yeah, nimechelewa like na 12 minutes. Na feel kama nimewa disappoint.
No, it's okay, it's okay.
Uko sawa, uko sawa bana.
Lakini wanasema kawia ufike.
Alafu wanasema bosi akosei ba.
Better late than never. Bosi tena. Bosi achekwi.
Haya bana.
Yeah, so comedy ndo maisha yangu. Yeah. Kwa sababu ni kitu pia ndo wananielewa nacho, mimi naishi humo.
Alright.
Yeah, nilifutwa kazi pia kwa sababu ya comedy. Yeah.
Imekuchongea, lakini saa hii inakupeleka maisha, ndio inayokuweka mjini.
Yeah,
Mbona Mbona ukafutwa kazi?
That's life.
Okay. I used to work as a cleaner kwa Kenya Power. Iko Likoni, kuna branch iko Likoni, achana na hii main office.
Yeah, sure.
So I was working as a cleaner pale. So niko mahali kwa compound, niko peke yangu mimi na maskari tu. So nikawa free time, most of the videos zenye ziko viral nimezifanya nikiwa kazini. Yeah, hizo za sijui oh, Wacosta wajuangingi English. Sijui oh, Wacosta sijui anakaangaje. Zote nimefanya nikiwa kazini.
Zile. Alright.
So remember the last video ilikuwa ni mother tongue, ilikuwa na shoot sasa kwa store yangu. Sawa? Na shoot nikiwa store. So kazini Sasa acha niseme siri juu siko kazini. Nilikuwa na connect na moja ya askari.
Yes.
Namwambia, "Okay, mimi nafanya kitu fulani bro, lakini ukiona supervisor wangu Nishtue tu, ni text, ni flash, mimi nitaacha kitu nafanya, niendelee na kazi."
nishtue.
Yeah.
So that day tukawa niko kazini na mtu ambaye like we are not in good terms, ni mama fulani hivi, lakini okay, yeye ako na vibe yake tu ya kimama na mimi hivyo hivyo tu, so ni ngumu kuvibe. So supervisor akija, alikuwa yeye ndo ako, yule mwingine ametoka ameenda town kidogo, yule askari mwingine. So hivyo supervisor akakuja akinibamba nafanya video tena, akakuja anielewi juu naongea Kidigo.
Akaona wanaleta mchezo kazini.
Yeah, anasema mchezo sio kwa alikuwa anaongea Kidigo. Mchezo ni kuwa nafanya video na ni wakati But the thing ni kuwa, lakini sije nikawachongea stima zikaenda.
wa kazi, exactly, yeah.
The bad thing ni kuwa, unajua alikuwa unacheleweshwa salary. Okay, Kenya Power walikuwa wanalipa on time. Lakini ile kampuni yenye imeniajiri inanilipa kuchelewa.
Okay.
So unakuwa una feel like
hauko motivated. Yeah, yes.
Unaweza fanya kazi lakini the energy hauna. So nikaona, let me focus na hii kitu yenye najua niko na future nayo.
Hivi Unajuta labda kufutwa, labda unajuta?
anytime naweza kosa. Okay, mi sijuti, lakini naweza sema my mom, yeye alisikia vibaya. Juu alijua nitakosa plan B ya maisha.
Yes.
So yeye alikuwa like, alifeel vibaya mimi kufutwa kazi. Lakini mimi mwenyewe sikujuta kwa sababu yenye ambao nili invest tena as kazi, ilikuwa iko more beneficiary kuliko hata ile yenye nimeajiriwa.
Sure.
Yenye nimeajiriwa alikuwa analipwa 8,500. Ukicalculate kwa hesabu ya haraka haraka ni kama kwa siku nalipwa 150.
Yes.
Sawa. So nikikupa 150 saa, mimi 150 saa hii, Hizo ni bundles.
changamoto. Yeah, ni changamoto.
150 ni bundles. Sijakula, sawa. Hujalipa stima nini vitu kama hizo.
Okay.
So 150, alafu ikikuja kwa mwezi unadaiwa dukani. So inakuwa ni shida.
Yeah.
Yeah, so inafanya maisha yanakuwa magumu na uko kazini.
Unajua tukiwa shule, tulikuwa tu wazazi wetu wanatuambia kwamba soma kwa bidii uje ukuwe daktari.
Yeah.
Mwingine anakuambia fanya bidii uje kuwa kama kiongozi fulani.
Yeah.
Unajua, so kwa wazazi wao wanaamini kwamba kupitia labda bidii ya shule nini, ukishasoma, unaweza ukafanya kazi nyingine mbali na hizi kazi zingine za comedian nini, mbali na talent.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kiupande wako, wazazi walijisikiaje kuona kwamba wewe uko kwenye upande wa uchekeshaji?
Okay, kuhusu wazazi na family kwa jumla, walikuwa wananisupport, lakini walichukulia ni ujinga kama ujinga mwingine.
Yeah.
Okay.
But the support walikuwa wananipa.
Yeah.
Nataka pesa niende maybe Denyenye nikashoot, unapatiwa 200. Sijui tunaenda wapi, tunataka tutoe 200, unapewa pesa.
Yeah.
Lakini they are not expecting anything in return, juu wanajua ni kitu tu ya wewe ujifurahishe.
Ndio.
Yeah, so hawakujua kama maybe baadaye inaweza kuwa ni maisha yangu.
Yeah.
Ndio.
Sawa.
Okay.
Yeah.
Ushauri gani wazazi washakupea ambao labda kwa sasa unaukumbuka, ule ushauri mkubwa ambao washakupea?
Mimi, ushauri yenye nakumbuka sikupewa kuhusu maisha, lakini niliambiwa soma kwa bidii. Likoni hakuna wanawake, so sijui ilikuwa imemaanisha nini hiyo.
Uliambiwa soma kwa bidii?
Likoni hakuna wanawake.
Aya.
Hiyo ni after ilikuwa katika scandal fulani. Yeah, so ilikuwa ni scandal imetokea tu mtaani, so nikaambiwa hivyo.
Okay.
So mpaka leo sijajua kwa nini niliambiwa hivyo.
Okay, wewe unahisi utofauti wako mkubwa na ma content creator wengine ama wachekeshaji wengine ni nini?
Okay, siwezi jua juu mashabiki ndo wanajua utofauti wangu na Dulvani ni gani, utofauti wangu na
Labda Mama Fatma, kuna Dick Reporter, Yeah.
ni gani, mashabiki, yeah, exactly. Mashabiki wao ndo wanaelewa, wanaona ule utofauti.
Yeah.
Yeah, wao ndo wanauelewa.
Okay.
Okay.
Yeah.
Okay, basi wewe as a content creator, tuache kuwa comedian, content creator.
Yeah. Exactly.
How did you grow your fan base? Yani hii followers wako wa TikTok waligrow vipi?
Okay, kugrow ni ile una struggle, trying to be more creative. Alafu unajaribu kufanya bidii wa kuaccept na kile kitu unawaletea.
Okay, yes.
Because haujui ni kitu gani wanahitaji.
Okay, so you're saying consistency, yani ile
consistency and haukati tamaa.
Yes.
Kile kitu unawapatia, unazidi tu, unazidi, yeah.
Yeah.
Okay.
Sikuanza na Mother Flowers, nilianza na Broken English.
Yes.
Nakumbuka nilianza kwenda viral nikiwa Form 4. Yeah, nilifanya video ya "Yesterday I was wearing sugar cane." So hiyo ndio video ya kwanza ikaenda viral.
Okay.
So since that time sijawahi ku give up kuhusu.
Okay, yeah, manake content creation kweli iko na hiyo ya kuwa sometimes you give up. Mimi mwenyewe I tried it personally, I say. Lakini hauna ile motivation, yani ile watu hawakuoneshi they like your content ni alafu wewe mwenyewe wa give up on, maybe I'm not giving what these people need.
Okay, kitu ilinifanya nikazidi kupambana ni ile umeweka video, unapata comments pale za "Keep going." "Ah, so creative." "Ah, you made my day."
Yes, zile za kukumotivate.
"Wewe ni mjinga." Lakini amecheka. So una feel like leo si nimepata comments tano. Let me be more creative, nipate kesho 10.
10, yes.
Kwa hivyo mpaka imefika time kuna video zangu kwa account, video iko na comments 1500.
Okay.
Hebu sasa imagine hizo comments zote umeweka una reply.
Acha tusimame hapo kwa comments. Unajua umezungumzia zote, umezungumzia ni nzuri. Lakini obvious kuna wale watu lazima hao hawakosi, tunawatambua kwamba hao lazima wawe wako kwa sababu kukua kunahitaji watu wa aina mbili. Wale wa upande mwingine ambao watakusupport na kuna wale ambao watakuangusha. Ni comment gani ambayo ushakutana nayo ikakukatisha tamaa ama ikakuudhi?
Okay, comments ambazo maybe zimekuwa zikini disappoint sana ni zile nikiongea kwa, okay, katika ile content zenye na create, kuna vile like naigizia slay queens wa Nairobi, unajua wako wengi. So like nikisema, "Oh, sijui wa Coast wanakaanga aje."
Yeah, sure.
So like unapata for a new TikToker user, akiona that video ana feel like that's how you are talking hata kwa normal life. So anakujudge direct. Na unajua mtu jamaa, like jamaa mwenye anaongea kama hivyo unapata direct most ni LGBTQ.
Hawa LGBTQ.
So yeye akikuja hapo utasikia, "Nyinyi ndio mnaongoza sijui ushoga." Yaani anaongea kitu kwa sababu amekuona for the first time. Sawa, anakwambia kuna comment nilikuja pata nikaambiwa nyinyi Wadigo, like niliongea hiyo Kidigo but with that sound.
Yes.
"Oh, sijui Digo nini hivyo." Wakasema Wadigo wengi ni mashoga wakiongozwa na, wakataja yule TikToker huyo mwenye ako na 900 like huyo.
Yeah, okay.
Wakasema wakiongozwa na mtu fulani.
Yes.
So nikajibu ile video, mi nikaijibu in a way inaitwa sarcastic way. Like unamjibu kama haumjibu.
Okay.
Yaani unamjibu lakini you are creating content for the hivyo.
All right.
So nikamjibu, but ni kitu deep huwa zinani disappoint sana.
Kweli, yeah.
Okay.
All right.
Na kuna watu wengine zinawafanya pia wanaacha kitu wanafanya. Yeah, juu anaona like, akikaa peke yake, "Sasa nikifanya kitu sijui nafananishwa sijui na nani."
Wewe haijakufikia upande huo ukaona kwamba acha niachane nao?
No, kwa sababu mimi najua nikiachana nayo itakuwa nimeacha kuishi. And I need to, nahitaji kuishi.
And you'll be giving up on yourself because of something. Yeah, exactly.
Juu nikiacha kitu nafanya nitakuwa omba omba. Yeah.
So, being a content creator, wajua lazima huwa ina pros and cons. Yani, wewe najua ni yule ni mtu wa Black and English. Nimeona pale kwa ile nini yako umeandika Black and English or something. What is that supposed to mean, by the way?
Oh, ile? By the way, nimeandika like 2 days ago.
Oh, okay, okay.
After nimeweka voice note, unajua hizo WhatsApp mpya umetokea sehemu ya kuweka sauti.
Ndiyo.
Umbea mwingi unatoka pale. Ukitaka kujua mtu hajalipa rent utajua hapo pia.
Okay.
Yeah, so kuna venye niliweka tu voice note nikiongea Kizungu fluently, like ni kitu hawajawahi nizoea, wamezoea naongea broken.
Yes.
Nasema "Stop yours", hiyo ni kitu broken. So nikajaribu tu kutengeza voice note yenye naongea fluent.
English.
Everyone was like, "Hey, congratulations bro. Hey, kumbe, hey, hii Kizungu si ya huko." So walikuwa wana praise ile voice note.
Yes, yeah, okay.
So nikasema, "Okay, si mimi ni Mwafrika mweusi." Ndo nikachange kwa bio yangu Black English.
Oh, okay.
And it's something nimeweka pale na maana yake juu some days nitahitaji kufanya content zenye zitahusisha hiyo story tu ya Kizungu fluent.
Oh.
Ikuwe comedy, but ya Kizungu fluent.
Inaeleweka. Okay, so me what I meant is, lazima being a content creator ina manufaa yake na ina ile changamoto zake.
Yeah, challenges are there hata kama unauza asali. Sikia, ile ni sukari guru. Ameongeza maji.
Si
ice cream nayo utasikia, ice cream yake hata haina sukari. Yeah, like you are not perfect.
Yes, exactly.
Some people, you can't be perfect.
Yeah, umezungumzia kitu kimoja ukasema kwamba huwa unapatana sana na zile comment ambazo huwa zinakuudhi sana.
Yeah.
Nakumbuka kuna muda fulani, miezi kama 2 nyuma hivi, ulikuja ukaposti kwamba kuna watu wanakushambulia kwenye mitandao, ukasema kwamba kutokana na hiyo inahitaji muda kidogo wa mapumziko kwa sababu unahisi kwamba ile pressure imekuwa juu.
Yeah.
Ilikuwa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea?
Okay, yeah, nakumbuka niliandika kwa status nikasema break kidogo, nita resume on 31st, and I remember ilikuwa kama around 23 hivi. Sikumbuki ni mwezi gani.
January.
Okay.
January.
Yeah.
Oh, basi kama ni January.
Unaona fans hao.
Early January.
January sasa unapata mtu anakudisappoint kwa comment section na mwenyewe huna pesa. So anakuongezea shida juu ya shida. So nikaona nijipatie break.
Okay.
Lakini ni zile tu negativity za watu. Yeah, unapata negativity. Bro, sijui hauna content, sijui badilisha, waboesha, kitu kama hiyo. So ni hiyo tu, yani kuwa negative ya watu. Una feel okay, basi wacha nikae nijue kitu gani nitawapea yenye sitawaboesha.
Alright. Lakini kabla tujaendelea, unajua swali langu hujanijibu.
Niuliza swali lako.
Nilikuwa nimekuuliza zile, niambie yale manufaa ya being a content creator. What are you benefiting right now as a content creator?
Okay, as a content creator.
As a successful content creator, I'll say.
Okay. First, you get to meet new people.
Yes.
Okay.
Two, unapata respect yako hata sehemu ambayo wewe mwenyewe you feel like you don't have dignity for that particular place.
For that place, yeah.
Okay.
Unapata tu respect yako.
Yes.
Naweza kupatia eti sample. Unajua nishazoea kuuza t-shirt, so nasema sample hii hapa.
Okay.
So naweza kupatia one of the example.
Yeah, okay.
Nilienda kwa barbecue. Sawa. I think it was my second time kwenda hapo.
Yeah.
So kufika pale, it was Kizingo Barbecue, wacha nitaje jina. It was Kizingo Barbecue.
Yeah, sure.
So nimeenda pale na hela ya t-shirts. Iko tu kwa M-Pesa. So nafaa nitengeze order kesho yake, but nikakuwa na cravings za barbecue. Sawa. I remember it was 1st January pia.
Okay.
Yeah, so nikasema wacha niende pale, najua baadaye nitaingia, nitapata clients, nitarecover ile pesa nimetumia. Kwa target yangu niende tu nikatumie 530. Nitumie 530 nikule pale tikka na chips zangu.
Okay.
So kukaa pale kukakuja dem fulani, akakuja hapo. So like alikuwa anakaa Msomali, Msomali.
Okay.
Sikuwa namjua ni nani. So alipofika akasema, "Ah, Magwaya. Ah, Magwaya." So nikakuwa like, "Magwaya."
Okay.
Kando kumekaa wazazi, mama na baba, sijui pia ni kina nani.
Yeah.
Kumbe huyo dem amekuja, amenifananisha na Magwaya. Anajua content yangu, but hajui jina langu.
Magwaya. ni ile karibu,
Anajua what I'm doing, but Alafu kumbe watu nimekaa nao ni wazazi wake.
yes, hajui jina lako. Okay.
Alafu hao wazazi wake ndo wenye ile barbecue.
Okay.
Una get?
Nakuelewa, nakuelewa.
so, dad, Huyu ni yule wa sijui kama hutaki sijui. So nikakuwa, okay, yeye alisema, "Huyu ni yule mtu wa chemsheni cabbage." Nikamwambia, "Ah, sorry sister, umenifananisha.
Ndio.
Wanijua lakini hujui kitu nafanya."
Nafanya.
Yeah.
Nikamwambia mi si Magwaya, mi ni Mother Flowers. "Ah, chidigona chizungu nchimwenga. Bili yako juu yangu."
Oh, okay, so hivyo ndo ukapita nao. Okay.
Yeah, bili yako juu yangu. Sawa, so nilikuwa nimesave Na ni mahali, okay, mimi siishi town.
ile.
So nika feel like umekuwa praised mahali ambapo
Ndio.
Yeah, sure, sure. Unahisi ile heshima yako.
All because of your content.
Yeah.
Okay.
Panda matatu several times, unaambiwa, "Wewe Mother Flowers, vipi waenda?" So unaona yeye ana force pande kwa matatu as a client, kumbe anataka upande bure juu anakujua.
Anakujua, okay.
Sio mwenye matatu, yeye ni conductor.
Yes,
Nasema hata kubargain fare inakuwa ngumu bana.
Yeah, kuna mtu wa pikipiki ashawahi nihanda kiasi.
Alright.
Nimebebwa kwenye pikipiki, alafu mwenye pikipiki tukakosa direction ya mahali tunaenda.
Yeah.
So unaona unaangalia muda.
Okay, yeah.
Time is money, lakini naona una saa. So tukakosea njia. Akaona mwenye pikipiki mwenzake. So, ambia, "Tunataka kwenda msikiti fulani.
Yes.
Hebu tupe direction." Kaambia, "Nenda na hivi huku huko kwenye waenda, huko huko chini." Akaangalia nyuma ya pikipiki akaniona. "Uko na Mother Flowers? Mwambie akulipe tena 100 huyo."
Pesa. Huyo ni boss.
Tusha agree 100.
Yeah.
Lakini akasema niongeze 100 mahali naenda.
Okay.
Mother Flowers.
Okay. Wewe unahisi kwamba labda kwa sababu ya muda inabidi kidogo tukimbie na maswali.
Yeah.
Wenetu wametukimbiza sana. Unahisi kwamba labda pengine kuna vitu fulani tutaviacha, lakini inabidi tujitahidi.
Yeah.
Wewe unahisi kwamba comedy ina manufaa kweli kwa jamii?
Yeah, ina manufaa. You can use comedy to survive. Hiyo ni personal nani, importance, ndio?
Yeah, sure.
Unaweza tumia your comedy to educate the youths.
Yeah.
Ama hata kama sio youths, the society, you can educate them kupitia your contents, kupitia your comedy.
Okay.
Yeah, unaweza wachekesha na ukawa umewafundisha kitu fulani kupitia tu ile kitu umewachekesha.
Na unahisi kwenye comedy zako kuna hiyo kitu kweli kuwafundisha?
Okay, nakumbuka juzi kwenye venye kulikuwa na hii breakdown ya story ya LGBTQ.
Yeah.
Nilifanya content. Yeah, so nilifanya content, nilijipata tu yani imekuja.
Yeah, sure.
Yeah, ile content, so ikakuwa niko against ile story ya LGBTQ. So nikaweka kwa status pale, wakacheka, but wakakuwa wameelewa somehow the lesson venye iko.
Alright.
So iko na kuna videos zingine, but ni vile tu siwezi kumbuka, but najua, yeah, kuna some videos zenye nimeelimisha pia jamii.
Okay. Sasa wewe kama comedian, huyu mwenzenu Eric Omondi anasumbua sana sasa hii. Sijui kama unamuona kwenye mitandao. Ametoka kwenye comedy, ameingia katika siasa, anasumbua watu nini?
Okay, naweza sema kitu kimoja.
Ndio.
Unajua, as a content creator, as a comedian, comedian ni mtu fulani ambao tunaweza sema mara nyingi, percentage kubwa anapelekwa na, sijui niseme ni mashabiki ama emotions zake.
yes, yes,
Kile kitu yeye ana feel, anaona anaweza implement.
Ndo atafanya. Okay.
Kile kitu ana feel.
Alright.
Sawa? Like kama mimi wa most of the time naweza feel, naweza enda Mwembe hata na kikoi. Sawa?
Yeah.
Na nikuwe niko sawa.
Yes.
Mtu mwingine afeel sawa, wewe ni celeb bana nini, mbona uende town na kikoi nini? Wao wana feel haiko sawa, but wewe una feel iko sawa. So the same same with Eric Omondi. Yeye ana feel like kwenda kufanya kitu apart from what he does most, anaona yeye ni sawa.
Okay.
Na mtu mwingine pia atakuwa ana appreciate because wale ambao tuna expect waongee kwa niaba yetu hawaongei.
Yes.
But yeye mwenye anafaa kufanya kitu kingine anaongea.
So wewe, okay, pole kwa kukata.
Nishamaliza.
Okay.
Yeah.
So wewe kama Mother Flowers, una feel like he's doing the right thing?
Me, I can say, naweza kubali he's doing the right thing because kitu ambacho tulikuwa tuna expect atupatie ametupatia sana.
Okay.
Kama ni kutuchekesha ametuchekesha, amekuwa kwa TV zetu since tuko wadogo.
Yeah.
Like sasa hata tunaangalia watu wapya wenye watatu inspire, wenye tutachukulia kama ma role models.
Yes.
So yeye sasa hata akasema atakuwa MP.
Unajua, iko sawa.
MP nazo ni iko na mara mbili.
Ni nyingi.
So hiyo member of parliament, nasema hiyo.
Ndio.
So yeye hata akaamua kuwe chief, tunashukuru, ametupatia vitu vingi.
Alright.
Ametuchekesha sana, yeah.
Okay.
So kila ataamua kufanya sasa hii, okay, we are okay with that.
Sasa ukikutana na Eric Omondi utamwambia kitu gani?
Nitamwambia how are you ni?
Oh, that was, hiyo ndo alianza nayo ile ya hii, yeah.
Unajua time hiyo.
Okay.
Hata akanifanya nikakuwa creative sometimes, nikasema how have you win? Inamaanisha umeshindaje.
Yes, okay.
It's a broken English.
Okay.
Unajua watu wamezoea kwamba ukiwa comedian labda pengine akikutana na Mother Flowers, huenda akacheka.
Ndio.
Si ndio?
Okay.
Hebu tuzungumzie katika maisha yako halisia. Mother Flowers ni mtu aina gani?
Okay. Sijui niseme kwa mashabiki ama kwa wale wanaonifahamu.
Ndio.
Okay, mi mtu fulani tu humble. Unaona ile kelele napiga hapa sasa hivi. Ukikutana na mimi hapo Posta, utashangaa kama ni mimi nilikuwa hapa.
Yes. Okay.
I'm just cool kama vile nimetoka kwa tumbo. Si mtu kutoka kwa tumbo.
Yeah, umetulia.
Yeah, once tena mpaka apigwe hapa.
Yeah.
Tatu ana pause.
Yeah.
So, huwa nikikuwa kwa real life yangu niko too humble, niko too cool, yani sina maneno mengi, maneno mengi hufanya kwa content ama kwa TikTok live zangu ama kwa content yangu.
Okay.
Okay. Ushaikutana na mtu akakwambia kwamba Mother Flowers bana, hiyo yako unafanya si talent?
Hajawahi, okay, face to face sijawahi pata such kind.
Yeah.
But na zenye huwa napata, bro, unatuwakilisha.
Okay.
Bro, Likoni unatuwakilisha.
Yeah.
Bro, wa Coast unatuwakilisha. Bro, Wadigo unatupa heshima yetu. Bro, hivyo. So hizo unapata nyingi kwa face to face na watu.
All right.
Unajua comedians wamekuwa wengi sana. Nafikiri comedy ni kitu ambacho ni industry ambayo pia imekuweko zamani. Kama ulivyozungumzia kina Eric Omondi wamekuweko kabla sisi tukiwa wadogo mpaka sasa hii. Lakini pia vile vile kuna watu walikuweko ambao walikuwa ni wachekeshaji wazuri, walikuwa content creator wazuri, lakini sasa hawako.
Yeah.
Wewe unahisi ni kitu gani ambacho ama ni nini ambacho kinakosekana hapa katikati kiasi cha kwamba wao ambao walikuweko walikuwa wakifanya vizuri sasa hawako tena?
Okay, hiyo ipo hata katika music industry.
Yeah, sure.
Tunaweza sema ni jinsi ya yule msanii, okay, yule mchekeshaji kuweza kujifix na ule wakati ambapo entertainment imefikia.
Yes.
Yeah.
Sawa? Tunakumbuka kitambo ulikuwa comedians walikuwa tunaangalia kwa TV sana.
Ndio.
Ni wale walikuwa wanaitwa, I think, Ridiculous ama ni Rio Re.
Ridiculous, yeah.
Ridiculous. Yeah, wale walikuwa na mimi kina Kibaki.
Nakumbuka hiyo.
So unapata wale walikuwa wanatuchekesha kwa stage, unaelewa?
Yeah.
But sasa Kwa sahii mahali imefikia, tunataka utuchekeshe hata kama unakula. Utuchekeshe hata kama unatembea. Sawa. So yani kila mahali wewe ukue you are flexible to make someone laugh.
Alright,
so unapata yule mtu maybe yeye ako shy. Unapata so anaona yeye anaweza chekesha tu mbele ya kamera, but sasa hawezi fanya mahali kwengine. So anashindwa ile kujifix.
Yeah. Alright. So unafikiri mtu kuwa comedian anafaa kuwa na qualities gani?
Okay, first of the quality akuwe na confidence. Confidence ikuwe kitu ya kwanza. Huwa inaitwa kumaster courage. Alafu asikuwe anaweka like ana negativity anazipatia priority.
Okay.
Asikuwe mtu wa hivyo. Yeah. Negativity ziache tu zikuwe negative, be positive always.
Okay, yes.
Yeah.
Okay. Hiyo ndio vitu ambavyo vinahitajika kabisa.
Yeah, kwa sababu negativity ziko nyingi kuliko positivity.
Okay.
Mtu atakwambia hujui, wako wengi kuliko mwenye anakwambia unajua.
Unajua, yes.
Na huyo anakwambia unajua, itafika time, sasa amekwambia unajua, keep going. Alafu ukiendelea sasa, akikuona uko kwa interview kama hivi, anakaa chini, anakabia, anasema, "Basi ameenda, na hata hajui lolote." Tu connection. Yeah, so anakuambia mazuri lakini akiona yanafanya kazi, anakuwa tena naye pia yuko negative.
Yeah.
Okay, yeah.
Sasa ushauri wako wewe kwa upcoming comedian ni gani?
Okay, kwa wale ma comedians ambao maybe ndio wanaanza ama kama kina sisi juu bado, pia naweza sema naweza jiweka kwa upcoming hata wakaniweka wapi, because mi target yangu bado haijafikia pale nataka.
Okay, yeah.
Yeah, so still I'm an upcoming.
Utafika inshallah.
Yeah, so kwa wale upcoming wenzangu, kitu naweza kuambia ni ile be positive always, be creative.
Yes.
Usiamini kitu kama connection. Usiamini kitu kama sijui huyu atakufanya ufike hapa.
Yeah, Okay.
no. It is only what you are doing will take you where you want.
Yes.
Sawa? Kile kitu ambacho unafanya ndio kitakufikisha pale ambapo unataka.
Yes.
Si unataka kufika Citizen?
Ndio.
Endelea kufanya. Wewe si unauza machungwa?
Ndio.
Endelea kuuza machungwa.
Yes.
On a unique way.
Okay.
Sawa?
Okay.
Si wenzako machungwa akiuza anamtilia mtu kwa mfuko.
Yeah.
Wewe kuwa yani chukua time yako lile chungwa ukuwe unalikatakata madoido yani. Likuwe tu yani like Halijanunuliwa shilingi 10.
do your thing. Okay.
Yani unakuwa more creative na kile kitu chako. Then one day utasikia uko kwa Mwanamke Bomba. So tunajiuliza vipi si uza machungwa 10 10?
Yeah,
but alikuwa more creative.
Yes.
Kuna kitu anafanya, anauza machungwa kama watu Kitu yake ni tofauti.
wengine. Kitu yake ni tofauti. Okay.
Lakini una feel kweli wa ma comedians wengi ama wale upcoming wanaokuja, wale wachekeshaji, content creator, wanakuwa na hizo vitu, qualities zote ambazo umezitaja kweli?
Okay, kuhusu qualities, unajua watu wengine
hapo kwa being creative sana.
Unajua hiyo unaweza complain. Okay, tunaweza complain iko kwa watu wengi. Mtu anaona hata akisimama tu na simu akifanya hivi akiongea, kitu yenye ataongea ametuchekesha. Una feel?
Yeah.
Yani anaona like akiongea kitu yote ametuchekesha.
Yes.
Mpaka anaharibu ile ladha ya kuwa you need to be creative ndio mtu acheke. So anachukulia like content creation ni hivyo tu simple.
Ati just be yourself, ama nini unaenda pale kwa kamera ya.
Sijui, yeah, sijui like, okay, simsemi lakini meme yake imekuwa ikitembea sana. Kuna meme ilisema, "If you find this guy funny, then hauna akili."
Yes.
So ni jamaa fulani anachukua memes, alafu anatuimplementia, anatuwekea.
Yeah.
Yani una feel like, hii kitu si nilisikia nikiwa form 2?
Yes.
Tena sasa?
anaongea, mbona unafanya hivi
Mimi nicheke. So, sio mbaya lakini amekudharau wewe ambaye unamfuatilia.
Yeah. Wewe hivi ushai kufanya comedy alafu watu wakaikataa? Wakasema kwamba like ushai kufanya content alafu watu wakasema kwamba hapa,
Yeah, I remember tena, percentage kubwa ilikuwa wale watu wangu wa karibu na ma relatives.
Yeah.
Nilifanya content, nilikuwa nimejaribu ku create cast fulani, kanaita Mama Nyambura.
Okay.
Iko Coast lakini ni cast ya mama anaongea accent kama ya nani hivyo.
Wenyetu kule bara kule.
Yeah, so grooming ya venye navaa, sorry.
Okay.
Venye nilikuwa navaa ndio kitu ili disappoint. I remember moja ya cousin bros wangu ndo akasema, "Bro, hata ni wawili. Imagine kwa siku moja wote wanajibu status kitu sawa. Bro, huku hatutaki. Tunataka yule bro wetu.
Yule mwenye alikuwa.
Yule mwenye anatuchekesha, tunataka huyo."
Okay, yeah.
Okay.
Na si eti nimevaa ati sijui dera ama nini, but ni ile nimechukua bedsheet yenye mwenyewe najifunika nikilala.
Yeah.
Nikaweka hivi like Mama Otis. Juu ni mtu alikuwa akiniinspire sana.
Yeah.
Nikaweka hivi, nikachukua leso zile za Jubilee zile zilipiga nywele.
Yes.
So kuna leso nilipatiwa time fulani, nafanya mopa. So nikachukua nikafunga kwa kichwa. So Nikashoot hiyo video nikapost picha kwanza before the content. Nikasikia, "Ah, bro, hii hatutaki."
Hatutaki, yeah, just be yourself.
We need Professor Siwa.
Yeah.
Huyo, hii hatutaki. Then nikafeel, ah, okay, kwa sababu still niko na akili ya kufanya ubunifu zaidi, wacha, sitaki kudisappoint watu wa karibu na hawa ndo naexpect wazidi kunisupport, ndo watu wengine wanikubali.
Kukusupport,
Wakinikataa, kwengine pia inakuwa ni ngumu.
Utakatalika, yeah.
Yeah, that's why nikakuwa more creative in another way.
Okay, nafikiri kama 11 hivi na dakika 2 zimepita hivi. Nafikiri ni kwamba ni ile time time yetu ya kujaribu kufunga funga, lakini kabla tuchomoke, inabidi kuna maswali mawili hapa niaulize. Umesema unaitwa Mother Flowers?
Yeah.
Okay. Hivi Mother Flowers ina spelling ngapi?
Hiyo bora uniue, sijui.
Okay.
Sijawahi kaa nikahesabu.
Inabidi ufanye research yako hapo, utuhesabie baadaye, alafu utakuwa unatuambia.
Alright.
Okay, una swali lolote labda, Nuru?
Ndio, unasema
Okay, Mother iko na sita. Mother iko na sita. Flowers sioni, naona Mother.
Okay, so uko na ile business yako unasema unafanya, maybe umebeba sample ama nini, 'cause we are live on YouTube right now.
Sure.
Oh my God.
Oh my God.
The camera.
Yeah, the cameras are behind you.
Kamera yako inabidi ni ya huku nyuma, inabidi uongee nao.
Oh, Emotional.
hii kamera yako.
Hello guys.
Yes.
My name is Mr. So and So. Nice to meet you guys.
Yeah,
so niko na samples hapa ya Oh My God, Awesome. Nipo na Kama Hutaki, Mother Flowers. Alafu niko na ile ya Stop Yours.
Sasa kwa haraka haraka basi unatuonesha.
Inabidi kidogo tuonyeshe.
Yes.
Lakini ukiendelea
na utuambie bei na kila kitu, na peana zile shout out zako.
Yeah, itabidi kabisa kabla ukiendelea kusakanya sakanya hizo.
Ndio.
Nataka kidogo
Ziko karibu.
Nataka kidogo tuendelee kuzungumza hili swala.
Kuuliza. Zitaonekana redioni?
Zitaonekana bana. Zitaonekana tu.
Okay.
Alafu kuna hii kauli inasema tumia akili. Tumia akili kwenye kutafutaji wa pesa.
Yeah.
Lakini vile vile akasema kwamba tuliza akili kwenye kutumia pesa.
Yeah, exactly. Okay, it's a funny fact. Yaani inachekesha lakini ni ukweli.
Ni ukweli.
Unapata wengi ya sisi watu ambao tunafanya content ama waimbaji nini, unapata the moment ameanza kupata vijikashikashi kidogo, ndo anaanza kujua majina ya pombe, anaanza kujua sehemu ambayo anaweza pata nani pale, anajua prostitute ataenda pata wapi.
Okay.
Atajua jinsi ya kuspoil dem na atengeza future yake.
Alright. Yes.
So anapatia vitu fulani priority na anasahau kuwa mission yake ilikuwa ni kujitengeza maisha.
Hiyo inafelisha watu wengi sana.
Yeah, ndio that's why unasikia yule kila siku alikuwa kwa kipindi kile cha Citizen. Lakini sasa hii hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Siwezi toa mfano wa Omosh, sijamtaja.
Tuonyeshe bidhaa alafu tuchekeshe kidogo, tuchekecheke. Nafikiri tumecheka sana lakini inabidi tufunge funge. Baby Shemawia amesema hapa siondoki mpaka nitoke machozi ya furaha. Angalia namna gani utakavyomfurahisha.
Nani huyo?
Baby Shemawia.
Jina ngumu kama mahusiano nilokuwa.
Okay.
Okay, sisi
Okay, inabidi kidogo tushikilie hizo shati tuweze kuona vile tutavyo namna gani. Alafu inabidi kidogo tutatuachia hizi bana.
Oh my God.
You better some. Bana.
Stop you. Kama hii. Okay.
Okay.
Nyuma ionekane.
Yeah, sure.
Ilikuwa emergency so nikabeba nyuma ilikuwa na different
Okay.
Alright.
printing. So hii hapa
Nasema Kama Hutaki, Mother Flowers.
Mother Flowers. Yeah.
Yeah.
Okay.
So hii ni ya Kiswahili na iko na version yake pia Kidigo. Kama Kutaki, Mother Flowers.
Okay.
Sawa,
Kuna color tofauti tofauti ama ni yellow peke yake?
Yeah, different colors.
Okay.
Hata tuko na ile ya yellow yenye karibiana na red pia iko.
Okay.
Yellow.
Bei, bei, bei.
Okay, bei kwa adult nauza kwa 1K. Alafu wanaweza ongea nao kidogo.
Okay.
Mkaongea mkaelewana.
Alright.
Nauza pia couple t-shirts.
Yeah.
Tunakutengezea wewe na baby wako couple t-shirts.
Yes.
Tunakufanyia kwa 1800.
Okay.
Lakini ukinunua moja tunakufanyia kwa 1K. Alafu watoto 12 years kuja chini tunakuuzia kwa 700.
Alright.
Yeah.
Oh, inabidi.
Free delivery tunafanya kuanzia Likoni to Ukunda. Tunafanya free delivery. Likoni to Mtwapa, free delivery.
Ndio.
Outside hiyo tunalipisha delivery.
Okay.
Okay.
Kuna mwingine hapa anakaa maeneo ya Katari bana. Wenzetu kule ambao wanategea show kupitia ile tovuti yetu kule ya maeneo tofauti tofauti Katari.
Yeah.
Wakihitaji wale wanapata ama inabidi
Okay, kwa wale nimekuwa natafuta still mbinu mbadala kuweza kuhakikisha na wao pia wanavaa lebo zetu.
Yeah.
Lakini kwa sasa most of the clients wenye wako kule anaweka order, namtengezea, ananiambia nipelekee kwa mamangu, nipelekee kwa mke wangu, nipelekee kwetu, then inakuwa successful.
Yeah, na atakuja kuvaa akija, yeah.
Nakuja next month nipelekee order.
Yeah, okay.
Yeah, so kivyovyote anaweza vaa.
Okay, basi tuoneshe hiyo sample nyingine, kila unatuonesha unatuambia na bei kwa sababu ya muda.
Okay, so nishaonyesha.
Okay, yeah.
Sawa, this is Kama Hutaki, Mother Flowers.
Yes.
This is 1K.
Okay.
And then tuko na Stop Yours. Printing size peke yake, kuna ile white inaweza kuwa na printing za black. Stop Yours, in direct translation ya English.
Yeah.
Hii inakwambia acha zako.
Stop yours. Acha zako.
Unauliza bei ya embe, embe pesa ngapi? Alafu anifananisha na mzungu ananiambia 35.
Stop yours.
So hii hapa, Stop Yours.
Yeah.
Hiyo tunauza 1K pia.
Yeah.
Mtoto tunakuuzia kwa 700.
Yeah.
Alafu tuko na Oh My God.
It's better
It's better some.
Oh my God ni neno la Kizungu. Maslay Queens wamekuwa wakilitumia sana.
Yeah.
Oh my.
Yeah.
OMG.
Yeah.
Sasa hii oh my inamaanisha nini?
Hii ni ile tu ya kawaida ya oh my God, but Katika kuandikwa haiandikwi hivyo.
Oh my God, yeah.
So ndio maana nikaweka tu hii as an abbreviation, but yangu inasomeka Kiswahili. Oh my God.
It's better
Oh my God. Yeah, like, it sounds vernacular.
Yeah, yeah.
Okay.
Oh my God, it's better some.
Yeah.
Better some is not an English word.
Yes.
No, word. Word.
Oh.
Yeah, better some sio neno la Kizungu.
Yeah.
Poleni, mtanisamehe.
Okay.
Mimi pamoja na akili yangu. Yeah, wazungu husema better some.
Okay.
Lakini kuna wale ambao, kuna ule mzungu, kwa ile T wanafanya ni silent.
Inakuwa R, better some.
Better some.
Okay.
Yeah. So something like that.
Okay.
Yeah, that's it.
How much for that?
Okay, price is the same for Yeah.
1K, adults, okay.
Inabidi Nuru hapa tutoke na zetu hapa.
Yeah, itakuwa vizuri.
Inabidi tuangalie bana, tuchukue.
Mweke order, mweke order, this are samples.
Yeah, sure, sure.
yeah, Tunaweka order.
Leo, kesho tunapata t-shirt.
Kwa sekunde 30.
Yeah.
Nataka uongee na yule ambaye anakusikiza, yule ambaye anakutizama kupitia Facebook, kupitia YouTube. Nataka uongee naye kidogo kwa maneno kadhaa hivi kwa sekunde 30.
Ndio, alafu mimi ningependa ongee Kidigo, alafu kisha ai translate. Yes.
Okay, haya. Nuru ashasema bana.
So, okay, wacha niongee Kidigo, translate, then Nifanye ni final.
yeah, alafu translate.
Yeah, sure.
Kisha niweke hizi t-shirt bado zinaonekana.
Oh my God.
Better sana.
Yeah.
Okay, sema acha tuanze na hii ya oh, oh. Hamna maji studio?
Na juice, utakunywa juice.
Mte maji.
Sasa, okay, nasikia koo iko dry.
Maji iko, mletee.
Okay, inabidi unatafutiwa maji, haina wasi. Nafikiri mhusika anafanya jambo lake, inabidi tuendelee.
Yeah, okay, lakini poleni kwa usumbufu.
Hamna wasi, hapa umefika huko.
Yeah, juu nasikia hadi kisunzi. Haya, acha tuanze na Kidigo.
Ugonjwa ushakuja tena.
Kama ile siku naambiwa leo ndo siku ya heartbreak. Wewe unasikia ulcers, unasikia nini? Kwa sababu Unasikia, "Babe, I want to talk with you today."
Kumbe kuna kitu kizito kinakuja.
Yes.
So unafeel, sijawahi kuongea naye leo, kuna nini?
Kuna zito gani?
Naenda achwa, naenda pigwa tukio, alafu najipa moyo, kuna maisha baada ya tukio.
Yes.
Okay, sawa, kuna ile, oh, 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 Adigo anajisikira, Adigo anajisikira. Lazima ajisikire. Kwa sababu Chidigo na Chizungu nchitu ichi chimwenga. Kama kuamini, sikiza hiyo sentence. Ichikala tamtaki. Hiyo sentence ya Chidigo na ya Chizungu.
Alright.
Kama kutaki Mother Flowers. Mzungu achijita baga, Mdigo anajita bada. Oh my God, it's
better some.
Yeah, translation inakwenda hivi. Anakwambia, oh, oh, Mdigo yajisikia, Mdigo yajisikia. Ni lazima ajisikie kwa sababu Mdigo na mzungu ni kitu kimoja, hawana tofauti.
Yes.
Sawa? Kama huamini, sikiza hii sentence. So sentence yasema each, hiyo ni ile Kizungu kumaanisha each, like, sijui niseme mfano gani, lakini each, alafu color ni rangi, term ni zile unasikia term 1, term 2, term 3, ama these are terms and sijui regulation.
Yes.
So that word term ndio iko hapo, each, color, alafu term. Taki ile ya bata mzinga. Huwa ni bata mzinga ama bata bukini? So that taki, and we also have taki ya nchi.
huyo,
Sawa, so ndio hivyo. So ni maneno tu single words zinakuwa combined, inatengeneza sentensi.
Okay.
So kwa Kidigo inakuwa ni sentensi yenye haina doubt. Ichikala tamtaki, if you don't want. Sawa, Kidigo inamaanisha hivyo.
Yes.
Kama hutaki. Ndio hiyo Kidigo sasa, ichikala tamtaki.
Okay. Si
Yeah, so, anakwambia mzungu akipika baga, Mdigo yapika bada. Bada ni sima ambayo inapikwa kupitia miogo. Sasa miogo inakaushwa, alafu Yeah.
Same thing. Okay.
Tunakuelewa, tunakuelewa.
Ndio pale kuna manga akwambia, hiyo, okay.
Ni hivyo, kama hutaki Mother Flowers. Akamwambia ndio hivyo, lakini wewe
kama hutaki Mother Flowers.
Sasa acha tuseme kwamba tunashukuru bwana Mother Flowers kwa kuweza kufika mjengoni. Nafikiri tumepiga kelele nyingi, nafikiri yale maswali ambayo watu wameyauliza.
Hamkutaka content ya Kiswahili kwa sababu naona mmeitisha Kidigo na kuna Wakisii wananiangalia.
Oh, okay.
Angalia na watu wako wa Kisii, angalia na watu wako wa Kisii bana.
Wapatie basi.
Tuone namna gani ambavyo watafurahi pia wao.
Wacha niwaekele wanakaangaje. Oh, sijui Wacoast wanakaangaje. We, stop yours. Wakaanga hivyo hivyo na mafuta ya uto. Imagine wanaita markets marikiti na kuna kitu government inawafanya. Yes, marikiti is marikiti. Kama hutaki, Mother Flowers. Oh my God.
It's very
Ase, shukran sana bwana Mother Flowers kwa kufika mjengoni. Nafikiri tumekuwa na jisali moja la story kibao.
Ndio.
Lakini pia vile vile maswali yamekuwa mengi. Nafikiri yale maswali ambayo ameuliza, nafikiri umeyajibu, na ikiwa labda kuna maswali hujayajibu, nafikiri kidogo tutabidi tuangalie muda mwingine tuweze kupiga stories nyingi zaidi.
Yeah.
So saluti kwako kwa kuja, lakini pia inabidi kidogo tukuchangamshe changamshe bana. Unajua ukija hapa lazima kidogo tuangalie. Usiwe unatuchekesha alafu upande mwingine unafeli.
Ndio.
Yeah, unajua, uko tayari bana?
Hata kama siko tayari nitafanyaje?
Hamna wasi.
Unajua mtu akikuuliza CRB?
Ushawahi kuwekwa kwa CRB?
Yeah, ex wangu akanitoa.
Oh. Okay. Hivi hii CRB inamaanisha nini? Itabidi ukafanya research. Kufikia hapo bana, mimi nasema sina la ziada.
Ndiyo.
Nafikiri kwamba tumekuelimia.
Ni kama nimepata maana yake. Can you respond, baby?
Okay.
Alright.
Haya bana, kufikia sasa nafikiri dakika 13 baada ya saa 11.
Ndiyo.
Nafikiri ndo ile awamu yetu, nafikiri tushamaliza maliza, nafikiri ndo nafasi yetu kidogo tuweze kukusanya virago vyetu, tuweze kujitoa, lakini kabla tujitoe, asema bwana Mother Flowers, shukran tena kwa dhati kwa kuja.
Yes.
Lakini pia vile vile kwa ile timu nzima ambayo imehakikisha kwamba kwenye hili swala linanyoka, inabidi kidogo tuwapatie heshima zao.
Yeah.
Kwa director wetu bana, amesema kwamba hii leo usipotoka na mimi bana itakuwa si vizuri bana.
Ndiyo.
Tajiri Matata Vincent sema tunakusaluti sana. Kwenye nyuma ya kamera ni mwanadada ambaye amehusika kuhakikisha kwamba zile picha unazozipata ziko vizuri.
Ndiyo, mwenyewe Baby Shimawia.
Na kwenye Na kwenye ufundi wake, lakini
Alafu ni Vincent alivyo serious, unaweza dhani hajui mwembe tayari.
Okay. Lakini pia vile vile bwana Stamina Lion anamuita mfaki mwenye fina, Mwenye faki zake.
Faki zake.
Tumekuwa na yeye, nafikiri amefanya shughuli yake, nafikiri pia shughuli yake imekuwa sambamba.
Yes.
Kutoka kwangu mimi sina la ziada. Niite Kaka Isa, tupatane kesho kwenye zile mziki wetu wa hip hop wa kufoka.
Kabisa, muda ni ule ule, na mimi it's been your girl Nuru Sud in the building.
Okay.
Haya, na wale ambao, wapenzi watazamaji ambao kwa wamenifuatilia kule kupitia mtandao wa TikTok, Mimi nashukuru kwa support yenu.
Ndiyo.
Mungu azidi kuwa bless.
Yeah.
Keep on supporting huyu jamaa mpaka afike CNN.
Okay.
Sasa mnaweza zima.
Tupatane.
Inabidi una sign out na wewe.
Una sign out.
Ehe, unatuambia lile jina lako ni nini?
Okay, so kupitia mitandao ya kijamii, nazungumzia TikTok, Instagram, na Bluetooth, unanipata kama official Mother Flowers.
Yeah.
Yeah, kama hamtaki, Mother Flowers.
Alshifa.